Kwa mara nyingine tena leo, mtazamaji wangu, kituo chako ama chaneli yako pendwa ya Star Extension Media Pro kutoka hapa jijini Kalemie, tunakwenda kuletea moja kati ya mkasa ambao umeonekana kwamba ukiwa unasumbua sana siku hizi. Kama unavyofahamu, kabla ya rais mstaafu Joseph Kabila Kabange kuondoka madarakani, ametuachia zawadi watoto wa Kalemie. Barabara inakwenda kwa jina la Boulevard Lumumba ambayo inatokea kunako Assemblée Provinciale ya jimbo la Tanganyika na inajielekeza kunako uwanja wa ndege ama Aeroport International ya Kainda ambayo ipo katika jiji la Kalemie. Lakini yote hayo ni moja kati ya mambo mazuri ambayo watoto wa Kalemie walikuwa wakiota kuwa nayo, na kwa kuwa sasa hivi Kalemie ni mji mkuu wa mkoa wa Tanganyika, mambo yameanza kuwa mazuri. Lakini leo kupitia kipindi hichi, mpenzi mtazamaji, tunakuja kukuletea swala zima linaloendelea kati ya waendesha pikipiki, watumiaji wa barabara, yani watembea kwa miguu, pamoja na maaskari wa usalama barabarani. Tunajiuliza swali, je, ni nani hasa ambaye aheshimii sehemu ambayo yeye anatakiwa kuitumia ili tuweze kuepukana na ajali zinazotokeza kila siku? Ndio maana leo mtazamaji wangu wa Star Extension Media Pro, Chiko Selemani, kupitia channel yako pendwa, nimeamua niweze kujielekeza barabarani ili kuweza kuzungumza kwanza na watembea kwa mguu kama vile wananchi ama wakaaji wa mji wa Kalemie, pia niweze kuzungumza na waendesha pikipiki. Pia utapata nafasi ya kushuhudia kwa kuwa kila mmoja anakuwa akimtupia lawama mwenzie. Mwendesha pikipiki anamlaumu mtembea kwa miguu, na huku mtembea kwa miguu naye pia anatupa lawama kwa mwendesha pikipiki. Lakini waendesha pikipiki wanaweka wazi kwamba barabara wameipata, wanajua kuendesha vyombo, lakini bado hawajapata mafunzo ya kutosha ili kuweza kuitumia ipasavyo barabara. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wangu, nakupa nafasi ya kuweza kumsikiliza mmoja kati ya waendesha pikipiki, pia utawasikiliza watembea kwa miguu ambao wao pia wanaitumia barabara kama wanavyoshuhudia, hasa sehemu ambazo zinaleta matatizo makubwa sana. Mtazamaji wangu, ni sehemu ambazo ni maalum kwa ajili ya mwenye kutembea kwa miguu kuweza kuvuka barabara, na yule mwenye kuendesha pikipiki anahitajika kusimama ili aweze kumwachia nafasi.
Bon, mkubwa wa PCR anapasha kumwongezea mawazo gisi iko. Unaona batu bebiko na pita pita hapa bako abayui kitu ni nini. Unaweza kukuta PCR anasimamisha ba motard soit ma véhicule kwa ngambo na ngambo. Unaona mtu motard mwingine anatoka tu kule na bazimu yake anakia kupita anakonga batu, bakimufunga batu yeye abayui kitu kingine wanakuambia sema oh peut-être mnazoea kubaonea banani ba motard tu. Or iko nje ya sheria. Kitu nalipenda zaidi bakazie sana ba commandant PCR bon a essayer un peu kuita ba motard pour que bapatie hein, comment est-ce que gisi ya kutembea. Donc baingize tu ma séminaire ndio baingize. Bila hivi vraiment batu bataisha. Unasikia ndio problème yenyewe kwa pana. Kosa mingi kwa ba motard. Unasikia kosa mingi kwa ba motard. Na ba pesa nabo tunaona kama erreur banafanyaka hapa vraiment unaona kwa hii kwa ni erreur. Mais kosa mingi kwa ba motard. Aba respecter code de la route. Neno yangu ya mwisho ni kusema PCR aendelee tu kufanya kazi yake gisi inavyostahili mu sheria ya barabara gisi baliwapatia barabara, aendelee kufanya kazi yake. So unaona male ma désordre yote. Vraiment hapa tunaona vitu vya mingi sana.
Un accident qui vient de se passer. Il y a un petit vendeur de l'eau. Le petit s'était déjà engagé pour traverser la route. Mais comme le motard était à double allure, la vitesse vraiment, n'a pas pu contrôler. Il a tamponné l'enfant et il a pris fuite. Il a pris fuite. L'enfant a eu quand même des douleurs au niveau de la cuisse.
Kisha tokeo. Nani unaonekana bien?
Niwacha vuka kule vile njo yaka
Kisha
njo vile kunipanda muku njo mimi nikatosha sasa mkulu.
ilikuwa ni motare ni wala manani, ilikuwa ni moto wala gari?
Ni moto.
Ilikuponda mkulu.
Hata inani mkulu wake ndio nilipata hapa.
Unataka kuvuka njia. Ulikuwa unaonyesha nini?
Mai.
Ni ya kwenu wala ya ba unaonyesha?
Ni ya kwetu.
Sasa hivi yule motare kwa.
Alienda hivi alikimbia.
Iveka mitatu.
Wala huko deja una opérer munjia sa vile motard, ma difficulté gani wala constat gani unafanyaka kwa batu sur ya respect ya code de la route?
Ndio shefu, ile kabisa nauliza iko muhimu sana. Si tunapata madifficultés ya mbaya sana kuhusu hii mistari banatiaka hapa. Mtu tamuona anatambuka na alisha kuona gisi huko nakuya. Me Uona unapenda murespekte yeye atambuke me sasa wewe sasa unafika pale anaanza kucheza rudia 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 rudie, ile kabisa inatufitiaka maerere sana juu ya kutambuka batu mwa hii barabara. Na kingine utaona mtu gisi basha mwambiaka si hapa ni fasi amwe kutambukia, atakuona gisi kuna kwa na harire kule me hata sema kurespecte gisi anakuona na harire akuchunge na wewe gisi awe kutambuka, hapana. Ataona gisi kuna kuya kule ye ni kufika tu anajitupa momoto anaenda na wewe gisi ya kubamba freo murespecte ile saa haitakuwako. Ndio gisi tunapata ma difficulté ya mbaya vile chef. Ndio vile che naweza conseiller bale batu si bote il faut tunastahili kupata mafunzo kwanza ya hii mamistari yeye balitutiliaka hapa. Njo kisijua hakuna na wapieto na motari. Hakuna mwenyewe ko anayua respecte hii mamistari hapa. Na siku ba motari tuko na erreur. Na kwa piéton tuko na erreur. Njo ile yetu. Sasa tunalomba hako mafunzo tu kuhusu hii mamistari kwa hapa.
Voilà. Donc inaonekana kama ba amoya kwa formé bado kuhusu code de la route.
Ndio shefu.
Akukalaki maséminaire yenye mnafanyaka?
Bado hatuanza ipata na information ya kusema tuanze kupata ile ma séminaire hatuyaipata chef.
Swala lingine ambalo tunalisudia kama jinsi unavyotizama kwenye background ya TV yako mtazamaji wangu, unakuja kugundua kwamba waendesha pikipiki pindi wanaposimama ili kuwaachia nafasi watembea kwa mguu, lakini maaskari wa usalama barabarani ama roulage wanawaita traffic pia wanakuwa wanatumia nafasi hiyo kuweza kuwashika waendesha pikipiki ambao hawako salama, ambao hawana vibali labda vya kuweza kutembea barabarani. Kwa hiyo yote hayo yanafanya jiji la Kalemie kuto kufurahia wao kuwa na barabara nzuri, lakini kuendelea kusikitikia kuwa na barabara nzuri kwa sababu ajali zikitokea kila kukicha, si watoto si wakubwa wanakuwa wakigongwa. Ndio swali ambalo limetufanya leo Star Extension Media Pro tuweze kuzungukia na kuweza kugundua, je, barabara ambayo tumepewa sisi watoto wa Kalemie, waendesha pikipiki, sisi watembea kwa miguu, tunaitumia ipasavyo ili iweze kuwa salama kwa maisha yetu? Basi hayo tu mtazamaji wangu, nadhani umeshawasikia na tunahitaji kuyafanyizia kazi mawazo ambayo tumeyasikia ili tuweze kufurahia barabara ambayo tumepewa watoto wa Kalemie na mkoa mzima wa Tanganyika. Endelea kuwa wetu nikizungumza tokea Kalemie kwa niaba ya Star Extension Media Pro, uniite Chiko Selemani. Tuonane tena next week. Asante.